Nas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Maashara alhadirin, tukiendelea na mada yetu, kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan almubarak, vipi tutaupokea mwezi wetu wa Ramadhani mtukufu. Mada yetu ya leo tuangalie vipi tutaupokea mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani, na tuangalie salafu salih, watu wema waliotangulia, namna gani walikuwa wakipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, shahru Ramadhani alladhi, mwezi wa Ramadhani ndio ule ambao unzila fihi alquran, Qur'ani imeteremshwa ndani yake, hudan linnas, uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na hubainisha uongofu. Yenyewe Qur'ani ni uongofu, na yenyewe Qur'ani hubainisha uongofu tena, wal furqan, na upambanua baina haki na batil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha mwezi wa Ramadhani na miezi mingine kwa mambo mengi sana, kunakutana na khasais na fadail na fawaid, mambo ya hususi, mambo ya faida, mambo ya ubora, mambo ya siri, mambo ya baraka, mambo ya kheri. Na katika fadhila aliohusisha mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume alivyosema katika hadithi yake ambao ni katika hadithul Qudsi, ambayo inasema kullu amali ibn adama lahu, kila amali za binadamu ni zake. Alhasanatu bi ashri amthaliha, lema ni kwa 10 mfano wake, ila 700 dhaifin, mpaka 700. Yani amali unazozifanya Mwenyezi Mungu hukulipa mara 10. Alhasanatu bi ashri amthaliha, Mwenyezi Mungu anakulipa wewe mara 10 jambo lolote. Lakini katika uzuri na upole, ukifanya lema akulipa 10, na ukifanya baya basi akulipa lile lile moja tu. Lema ni 10, baya ni moja. Na mara nyingine lile lema huenda likafika mpaka 700, kuanzia moja ikafika 10 mpaka 70 mpaka 700, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu man yasha. Mathalul ladhina, mfano ambao kwamba yunfiquna, wanaotoa amwalahum, mali yao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habba, kama mfano wa tembe, ambata saba sanabila, imemezesha tembe 100, tembe 7. Kamathali habatin ambata saba sanabila, kama mfano wa tembe moja imemezesha mahindi 7 ama zisuki ni 700. Tembe ya mahindi huwa ni 700, kwa sababu kamathali habatin ambata saba sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila kisuke kimoja, kila hindi moja na tembe 100. Basi mema huwa namna hiyo. Yaqulu Allah azza wa jalla, lakini Mwenyezi Mungu anasema illa siyam, isipokuwa saumu, fa innahu li, ili saumu yangu mimi, wa ana asibi, na mimi nailipa ili saumu. Mwenyezi Mungu kila kitu amekiwekea malipo. Kifanya hivi utalipwa hivi, fanya moja utalipwa 10, utalipwa hivi, swala utalipwa hivi, haji utalipwa hivi, kharaja min dhunubi kayaumin waladatumu. Lakini isipokuwa saumu. Saumu Mwenyezi Mungu amesema ni yangu mimi na mimi ndio mwenye kuilipa. Taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, huyu ameacha matamanio yake na chakula chake na kinywaji chake kwa sababu yangu mimi. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, Mtume akisema lisaimi farhatan, farhatu inda fitri wa farhatu inda liqai rabbi, yani mwenye kufunga na furaha mbili, furaha akifungua na furaha akikutana na Mola wake, kama namna alivyosema wala khulufu fami swaimi atwabu inda Allahi min rihil miski.
Na kule kubadilika harufu ya mwenye kufunga ni mzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu kushinda miski. Yule anayefunga ile harufu ya saumu, maana saumu ina harufu yake, basi Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kushinda miski. Hasa wengine akatoa maana ya kiyama, wale wanaofunga harufu yao itakuwa ikinukia kushinda miski. Yani hapa la khulufu fami sami hata bidhaa miski ni kwa siku ya kiyama. Wengine nasema wenyewe harufu yenyewe inanukia kushinda miski. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na imepokewa na Imam Muslim. Katika fadhila za somo, man sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kuwa na imani na kutaraji thawabu, basi Mwenyezi Mungu atamsemehea madhambi yake yote yaliyotangulia. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Hizi ni thawabu kubwa sana za wenye kufunga. Na katika fadhila za kufunga, Mtume alisema kwa moja inayopatikana, tastaghfiru almalaikatu liswaimina hatta yuftiru, kwa kuwa wale malaika huombea msamaha wenye kufunga mpaka wafungue mwadhini. Bado wengine sema hina yuftiru, wengine sema ni hata, wengine sema ni hina yuftiru. Na katika mambo ya kufunga, thawabu za kufunga, yuzayinu Allahu kulla yawmin jannatahu, Mwenyezi Mungu kila siku aipamba pepo. Pepo yenyewe ishapambwa, pepo yenyewe ishapambika, lakini Mwenyezi Mungu anaipamba. Wayakuna, Mwenyezi Mungu sema yushiku ibadi as-salihun, wamekurubia waja wangu wema, ayulqu anhum maunata wal adha thumma yasiru lana. Asema hawa waja wangu wema karibuni wataondokewa na gharama na udhia na watakuwa kisha tawakweli. Yani binadamu katika dunia ana taabu, ana mateso, ana gharama, ana dhiki. Jambo lote la duniani mpaka uligharimie: chakula, nyumba, taa, maji, mtumishi, nguo, kila kitu kina gharama katika dunia. Hakuna ambacho kwamba ni bure. Zamani tuliambiwa bure baharini, sasa hata bahari pia imekuwa si bure tena, pia ni gharama ulipiwa. Basi watu zile gharama ambazo kwamba walizitoa katika dunia, kisha watakwenda peponi. Peponi ni bure, kila kitu peponi ni bure. Lahum fiha ma yashaun waladaina mazid, wanachokitaka na ziada. Katika fadhila za Ramadhani, tusafadu fihi shayatin, wanafungwa wale mashetani, wale mashetani wakubwa wanafungwa. Baada ya kufungwa, ili wasitubabaishe, wasitufadhaishe. Pengine utaza swala, mashetani wafunga, mbona wafungwa, mbona watu wafanya madhambi? Sasa ni nafsi, nafsi haifungwi, lakini mashetani wafungwa. Kisha Mtume akasema tuftahu fi abwabul janna wa tughlaqu abwabun nar. Katika Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Angalia pepo na moto, yataka tufahamu. Katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani, mala mti pepo imefungwa, moto uko wazi. Katika malanti isiyokuwa Ramadhani, fungu kwanza, fungu pili, fungu tatu, au fungu kwanza, fungu pili, fungu tatu, fungu nne, fungu tano, fungu sita, fungu saba, fungu nane, fungu tisa, Rajab, Shabani, pepo imefungwa, moto umefunguliwa. Lakini kinga ya Ramadhani, katika siri ya Ramadhani na ajabu ya Ramadhani, huwa kinyume, opposite. Pepo hufunguliwa na moto ukafungwa. Hivi sasa jamaa, pepo iko wazi, pepo imepangwa, pepo waikitamka ikinadi, yani ndooni nyinyi mliofanya mema. Kwa hivyo hii inamaanisha kwa kuwa pepo iko wazi, moto umefungwa. Maana tusiingie motoni. Ndio kaona ile hadithi kudsi sema, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi shar aqsir. Ewe utakao khairi njoo, na utakao shari punguza, hebu acha basi. Mpaka Ramadhani pia ufanya madhambi, mpaka Ramadhani hulewa, mpaka Ramadhani wajepa, mpaka Ramadhani wazini, mpaka Ramadhani wasema urongo, mpaka Ramadhani wasengenya, mpaka Ramadhani wadhulumu, mpaka Ramadhani wafanya uganga, mpaka Ramadhani wafanya uchawi, mpaka Ramadhani watia fitna, mpaka Ramadhani waangalia wanawake kwa kuwatamani, hukomi mpaka Ramadhani. Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ewe mwenye kutaka khairi njoo, na ewe mwenye kutaka shari kalia mbali. Katika Ramadhani fihi lailatul qadri hiya khairu min alfi shahr, Yani katika Lailatul Ramadhani kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa cheo ambao unatokea khairun min alfi shahr, unashinda, sio kama ukuambiwa inna anzalnahu fi lailatul qadri, Lailatul Qadri kama alfi shahr. La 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 la, khairun min alfi shahr, yani ni bora kushinda. Na wenyewe wanazoona kwambia ukiona mali kuna khairu utatia sufur, utatia zero, itakuwa ni mara 10 kila kwenye khairu. Alilmu afdalu min almali, elimu ni bora kuliko mali, basi make ni mara 10 ushinda mali. Khairu nasi anfa'u linnas, mbora watu mwenye kunufaisha watu, make mara 10. Kila ukiona khairu tia zero, tia sufur. Kwa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000, hushinda mara 10 miezi 1000. Miezi 1000 tunajua ni miaka mingapi? Khairu min alfi, ikiwa mwaka ni miezi 12, mwaka ni miezi 12. Sasa miezi 12 1000 gawanyia miezi 12 utapata hesabu. 1000 gawanyia 12. Hii ni hesabu tuwapa nyinyi mustamiina na nyinyi wenye kuona mtufanye hesabu. Hii ni miezi 1000 ni miaka mingapi? Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anawata watu huri na moto 600,000. Kila siku kuna watu huri 600,000. Ikifika mwisho wa Ramadhani basi huwa wanapigwa hesabu idadi ya mwezi mzima 600,000 mara 30. Pia nayo ni hesabu mtaifanya nyinyi mustamiaun. Hesabu ya miezi 1000 miaka mingapi na hesabu ya 600,000 kwa 30. Ndio Mtume akasema lillahi utaqahu minan nar wa dhalika kula lailatin min Ramadhan. Mwenyezi Mungu anawacha huri na moto na hilo kila siku wa Ramadhani. Hizi ni khaswais, huu ni bora, hii ni faida. Sasa bi ai shay'in nastaqbiluhu, je, tutaelekea mwezi wa Ramadhani tupokea namna gani? Tupokee kwa mapumbazi, kwa machezo, kwa kukesha katika makarata, maludo, madrafu, makera, zipindi, sinema, takishi kwa namna hiyo? Au vipi wewe utasongonyeka useme Ramadhani shakuja, mwezi wa njaa shakuja huno? Ramadhani ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa mavuno, ni mwezi wa tumo. Au vipi tutaona uzito kuswali tarawehe? Vipi tutaona uzito kusoma Qur'ani? Vipi tutaona uzito kushika tasbih tukamtaja Mwenyezi Mungu, tukamsabihi Mwenyezi Mungu, tukamswalia Mtume? Vipi tutaona uzito kutoa sadaka? Vipi tutaona uzito kutoa zaka? Vipi tutaona uzito kusaidia watu? Vipi tutaona uzito kusema maneno mazuri? Lakini Muislamu mwema huelekea Ramadhani kwa kutubia na azma ya ukweli, akapatiliza, akaamirisha wakati wake kwa amali zilizokuwa njema, na huko akimwomba Mwenyezi Mungu amsaidie katika ibada za Mwenyezi Mungu. Ramadhani baada ya kuwa mansama Ramadhana, imekuja riwaya nyingine man qama Ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani imana wa ihtisaba, kuwa na imani ya kutaraji thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ikaja tena riwaya tatu, man qama lailatal qadri imana wa ihtisaba. Kuna riwaya tatu, kuna man sama Ramadhana, man qama Ramadhana, man qama lailatal qadri. Ulama wakatafsiri man qama Ramadhana, kusimama Ramadhani sio kusimama hata usimame ufanye ibada, wakasema kwa kuwa ni kuswali swala ya tarawehe. Kiamu Ramadhan huwa salatu tarawih, ni swala ya tarawehe. Ndio Sayyidina Umar alikuwa usiku akiswali. Sasa tuingia katika kifungu kingine, kaifa kana halu salafi salih fi Ramadhan, vipi ilivyokuwa hali ya mabwana wakubwa katika Ramadhani. Darasa zetu ni kwa mada. Mada ya kwanza tumeeleza ubora wa Ramadhani. Mada ya pili tuingia halu salafi salih fi Ramadhan, hali ya watu wema katika mwezi wa Ramadhani. Je, watu wema Ramadhani walikuwa wakifanya nini na sisi tunafanya nini? Je, sisi ni kama wao?
Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na watu wakubwa hata kama muwe mfano wao. Kujifananisha na wao kuna sana. Kujifananisha na watu wakubwa ni kwa amali, si kwa mavazi, si kwa maneno. Usifananishe watu wakubwa kusema mimi ndio shekhi kadhaa, mimi ndio mwanachuoni kadhaa, mimi ndio sharifu kadhaa, mimi ndio alhabibu kadhaa, mimi ndio mwenye kadhaa, mimi ndio ustadhi kadhaa. La, usifananishe na mabwana wakubwa kuvaa mavazi yao bila vitendo vyao. Ukavaa mavazi makubwa makubwa, mavazi ya kutisha, maziema na majoo na misare na hivi na hivi. Ala, yataka amali zetu, hatutaki maneno wala mavazi. Tunataka je, amali zetu, vitendo vyetu ni vya salafu swaleh? Haya tunayotenda, haya tunayoyafanya, salafu swaleh walikuwa wakiyafanya, hapo ndio tutakuwa tumepata salafu swaleh. Lakini watu wengine kazi yao ni kutaja tu, babangu alikuwa hivi, babu yangu alikuwa hivi, babangu ni hivi. Laysa alfata man yadai bisalifan, laysa alfata man yaqulu kana bi, inna alfata man qala ana dha. Yani sio yule mwenye sema babangu alikuwa hivi, ni yule bwana mwalimu wangu ni hivi, shekhe langu ni hivi. La, wewe sio kuwa shekhe umefanya nini? Wewe sio kuwa mwalimu umekuwa nini? Wewe uliokuwa mtoto umefanya nini? Basi kama Ramadhan, kusimama Ramadhan. Sasa tuangalie mabwana wakubwa, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falah. Jifananisheni na mabwana wakubwa hata kama mtuwafikia, hakika jifananishe na watu wakubwa ndio kuna msaada. Tukitaka kufaulu tujifananishe na matendo na vitendo vya mabwana wakubwa. Tusiseme, tusivae bila ya kuwa vitendo vyetu havifanani na wao, ikawa bodha almashriqain. Sayyidina Umar alikuwa akiinuka usiku akifanya tahajjud, akiswali. Angalia Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni katika kiongozi wa ajabu katika Uislamu. Ndio katika ule mzungu mmoja akiitwa Michael Hart. Michael Hart alitaja watumia waliofanya kazi, watumia waliobadilisha ulimwengu, watumia waliokuwa mashuhuri. Akataja, hakuangalia dini, hakuangalia kabila, hakuangalia nchi, hakuangalia rangi, hakuangalia miaka, hakuangalia zama. Yeye amesema kuanzia wakati wa nyuma kabisa huko watu 10 waliofanya kazi kuanzia kwa Nabii Adam mpaka wakati Michael Hart. Angalia kitabu chake kiko cha kueleza watumia waliofanya kazi. Basi katika hao mtu wa kwanza alimwandika Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliandika mtume. Yeye si Muislamu, yeye ni Myahudi. Mayahudi wakastaajabu sana, wakamwambia wewe waandika wewe bali mwandike Nabii Isa? Akasema la, mimi namuona Muhammad amefanya kazi kubwa, ameweka tarehe kubwa, ameweka mabadiliko makubwa katika mujtamaa, amefanya kwa ijtimai na siasa na mambo makubwa ambayo kwamba ameyafanya Bwana Muhammad, lazima tumkubali. Kisha pili akamweka Ishaq Newton, Isaac kwenye mwita Isaac. Isaac naye akawekwa katika mtu wa pili. Kisha mtu wa tatu akamweka Al-Masih, akamweka Nabii Isa alayhi salam. Kisha tena akamweka Nabii Musa, kisha tena akamweka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kwa halali mchana halali usiku. Akiamba mbona ulali mchana? Akisema nitapoteza haki yangu na raia. Mbona ulali usiku? Nitapoteza haki yangu na Mwenyezi Mungu. Huyo ni mtu bwana mkubwa. Vipi Sayyidina Umar atukanwe? Vipi Sayyidina Umar alaaniwe? Vipi Sayyidina Umar tumtie katika fungu la watu wa motoni? Vipi Sayyidina Umar tumsingizie matango na matusi makubwa? Vipi tumsingizie Sayyidina Umar ana makosa? Leo kuna wengine kuambia Sayyidina Umar ana makosa kadhaa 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 kadhaa. Leo wengine kuambia Sayyidina Umar kwa mchafu kadhaa kadhaa. Hao mtukana huku, hao mtukana huku. Radhiallahu anka ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa akiinuka usiku akifanya ibada, ikifika nusu ya usiku aikadha ahlahu, huamsha watu wake liswalati, kuswali. Kisha akiambia as-swala as-swala, usiku akiwaamsha, sio alfajiri, hii ni qiyamu layl, hii ni tahajjud. Kisha akiwasomea aya akiambia waamur ahlaka biswalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Waamrishe watu wako kuswali na wasubirishe katika swala. Tuwalazimishe wake zetu waswali. Huwa anfusakum alaykum nara, wahifadhini watu wenu na nafsi zenu na watu wenu moto bwana.
Tuamrishe watoto wetu kuswali, tuamrishe mama zetu kuswali, tuamrishe mabanati wetu kuswali, tuamrishe wake zetu kuswali, tuamrishe watoto wetu waswali, tuamrishe marafiki zetu waswali. La nasaluka rizqa, hatukuulizi riziki. Maana hatukuulizi, tutakupa sisi riziki. Nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku. Wala aqibatu littaqwa, na akiba mzuri ni ya kumcha Mwenyezi Mungu. Leo majumba yetu swala hakuna, baraka itakuwa wapi? Riziki zitakuwa wapi? Tujitahidini, tufanyeni bidii, nyumba zetu zote tuswali. Sasa haturuhusi kuswali msikitini, majumbani tuwekeni jamaa, sisi na wake zetu, sisi na mabinti zetu, tuwaswalishe wao, tuswalini tarawehe na wao, tuswalini qiyamul laili na wao, tuwafundishe zile swala, tuhakikishe nyumba zetu za swala, mke anaswali, watoto wanaswali, ndio utafaulu. Ama Abdullah bin Umar, mtoto Sayyidina Umar akisema, amman huwa qanitun ana al-layli sajida, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Hii ni aya katika suratu Zumar aya 9, akisema ama yule ambaye anainuka qanitun, ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ana al-layli sajida, kati ya usiku msujudu, wa qa'iman, akisimama. Hao nani? Wa yahdharu al-akhirah, akiogopa yahdharu al-akhirah, si wao, yahdharu al-akhirah, agopa akhira, wa yarju rahmata rabbi, ataraji rehma ya Mola wake. Huyu nani mwenye aya hii? Huyu akasema Abdullah bin Umar, dhaka Uthman bin Affan. Huyu ni Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa akiinuka usiku akiswali tahajjud. Wenyewe akwambia akiswali raka mbili, basi akihitimisha mswahafu. Raka ya kwanza akisoma mpaka Suratun Nahl, yani akisoma mpaka nusu juzu ya 15. Raka pili akianza juzu ya 16 mpaka subhanalladhi asra, yani akisoma nusu mswahafu, akianza juzu ya kwanza mpaka 15. Raka pili anza juzu ya 16 mpaka alhamdu mpaka ula rabbin nasi. Huyu ni Sayyidina Uthman. Bali si yeye tu, hata Said bin Jubair alikuwa hali ni hiyo hiyo. Manake Abdullah bin Umar aliposoma hili, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata yarju rahmata rabbi, alipendelea maana yake nini? Alipendelea maana yake Sayyidina Umar, na maqala Ibn Umar dhalika likathrati salati amiri al-mu'minin Uthman. Amependelea hilo Abdullah bin Umar kwa kuwa Sayyidina Uthman alikuwa akiswali usiku na akisoma Qur'ani, akisoma mswahafu katika raka mbili. Huyo ni Sayyidina Uthman na Sayyidina Umar. Tumwangalie Alqama bintu Qais, asema nililala pamoja na Abdullah bin Mas'ud. Basi Abdullah bin Mas'ud alilala siku moja, akainuka mwanzo usiku, akaanza Abdullah bin Mas'ud kuanza kuswali na asoma kisomo cha imamu katika msikiti wa mtaa wake, akisoma kwa taratibu, akisoma kwa tajwid, akifuatilizia na watu wakifuata pambizoni mwake, na wala hairudishi sauti yake. Yani akifuatia kisomo, ndio Mtume asema mwenye kuitaka Qur'ani fresh kama namna ilivyoshuka asome kwa kiraa cha Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud alikuwa kuna mwanachuoni wa Qur'an, alipata ijaza, alipata baraka za Mtume kwa sababu yeye ni awwal man jahara bil Qur'an, ndio mtu wa mwanzo aliyeeneza Qur'an. Kule kuieneza mwanzo akaenda hodari mpaka mwenyewe akasema, mimi najua Qur'ani sababu nuzul, asbabu nuzul zote najua Qur'ani imeshuka wapi, wakati gani, kwa sababu ya nini na mtu fulani. Yani aijua Qur'ani imeteremka wapi, la kwanza. Amejua Qur'ani imeteremka mahala gani, la pili. Ajua Qur'ani imeteremka time gani, la tatu. Amejua Qur'ani sababu ya kuteremka, la nne. Amejua Qur'ani imeteremka kwa sababu ya sahaba gani, zote azijua. Hata wakati mmoja Sayyidina Umar alikuwa akiuliza maswala, akawajibishwa akasema masala haya lazima kuna Abdullah bin Mas'ud. Alikuwa mwanachuoni, alikuwa ni hafidh wa Qur'ani. Rahimakallahu ya Ibn Mas'ud. Basi akisoma kabisa, akisoma kweli kweli mpaka usiku kabisa, asoma Qur'ani kuanzia baina al-maghrib akisoma. Huyu ndio Abdullah, ndio shujaa aliyoeneza Qur'ani katika history ya Kiislamu. Ndio Asad bin Zaid huyu akisema katika maswahaba, kuna watu wakisoma maswahaba aya miin, aya za mia mia, zile miat ayat.
Watu walikuwa wakisoma, mwangalie Bwana Muhammad alipokuwa akiinuka usiku akisoma. Ukisikia Mtume alikuwa hazidishi katika Ramadhani raka 11, basi ujue akisoma namna gani. Raka ya kwanza akisoma suratul Baqara, raka ya pili akisoma suratul Ali Imran, raka ya tatu akisoma suratul Nisa, raka ya nne akisoma suratul Maida, raka ya tano akisoma suratul An'am. Sura mzima, kila raka sura. Akimaliza hapo anaingia baada ya suratul An'am tena anaendelea suratul Araf, atoka suratul Araf anaingia katika suratul Anfal na suratul Tauba. Tena asoma kwa tajwidi, asoma kwa taratibu, pa kuomba pepo omba pepo, pa kujilinda na moto ajilinda na moto, pa kuomba rahma omba, asoma tena. Usiulize kusujudu kwake, usiulize kurukuu kwake. Basi maswahaba walikuwa wakisoma sura za mswafuni. Leo sisi tarawih yetu ya alhaakum takathur na qul huwallahu ahad na wal asri hatuswali. Je, maswahaba walikuwa wakiswali? Walikuwa wakiswali msikitini baada ya isha, basi kutoka msikitini ni wakati wa alfajiri. Hiyo ndio hali salafu salih. Ndio Mtume sema man qama ma imami hata yansarifa kutiba lahu qiyamul layl, mwenye kusimama pamoja na imamu wake mpaka imamu wake akaondoka ataandikiwa thawabu za kuinuka usiku mkucha. Mabwana wakubwa walikuwa wakitoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Mabwana wakubwa walikuwa wakitoa sadaka katika Ramadhani, na hasa Bwana Muhammad ndio kiigizo kikubwa cha kuigizwa. Waambiwa kana Rasulullah ajwada nas, Mtume alikuwa ndio karimu zaidi wa watu. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na katika Ramadhani ndio karimu zaidi. Mtume siku zote ni karimu, lakini Ramadhani alikuwa karimu zaidi. Tena ni karimu zaidi akiwa nazo, ni karimu zaidi akiwa hana. Mwisho Mtume akiombwa kama hana, atamwambia sahaba, nenda kakopeshe, kisha mimi nitalipa. Ma qala la qattu illa fi tashahudi laula tashahudu lakanat lahu na'am. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema la, hajasema sina. Yeye kusema la ni katika tahiyatu tu, ashhadu an la ilaha, bas ile la ilaha, lakini hajasema la, sina, sitaki, sikupi, atakupa. Akamwambia basi nenda kakopeshe, kisha nitalipa mimi. Salla alayka ya Rasulullah. Kana ajwada bil khairi min rihi mursala, Mtume alikuwa ni karimu hata kushinda ule upepo unaotuma. Mtume alikuwa ni karimu hata ule upepo unaotuma. Ndio Mtume akasema afdalu sadaqati sadaqatu fi Ramadhan, ubora sadaka ni sadaka kwa Ramadhani. Amepokea Tirmidhi. Mtume alikuwa akitoa kushinda upepo. Vipi akitoa kama upepo kushinda upepo? Maana yake kuna maana mawili. Maana yake akitoa pesa nyingi, akitoa pesa kama upepo, maka upepo ukivuma wane. Wengine sema maana yake akiwapa watu wote, habagui mwanamke, mtoto, mtu mzima, kijana, mvulana, akiwapa ule upepo ukivuma vuma mahali kote. Basi Mtume akisaidia watu wote. Au wengine sema kuna maana alikuwa akitoa pesa nyingi kama upepo, kuna maana Mtume akiwapa watu wote. Basi inshallah tutakoma hapa na tutaangalia mabwana wakubwa salafu salih vipi walikuwa wakitoa. Tumeangalia katika swala kwa uchache, sasa tuangalie salafu salih na masahaba namna gani wakitoa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Azimil minna azala anna kaida shaitani wa fanna wa radda amalahu wa khayyaba dhanna wa ja'ala sawma husnan liawliyaihi wa junna wa fataha lahum bihi abwab aljanna wa arrafahum anna wasilata shaitani ila qulubihim ashahawatu mustakinna wa inna biqam'iha tusbihu nafsu mutma'inna dhahirata shawkati wal uquli murjahanna wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, tuko katika kueleza ahdafu saum, malengo na shabaha ya kufunga. Huku kufunga, tukifunga twalenga nini? Kwa sababu kila unachokifanya kuna sababu yake, umefanya kwa sababu gani? Kila unalolifanya una lengo, umelenga nini? Kila unalolifanya una matarajiwa ya tunda ya kile ulichokifanya itafanyia nini? Na somo ina malengo yake.
Sikuwa tukae na njaa, sikuwa tubaki na kiu peke yake. La, kufunga ina malengo. Lengo moja katika miongoni mwa malengo mengi ambayo tutaeleza baadhi yake. Baadhi ya malengo ni kuwa mtu asile chakula cha haramu. Wazoezeshwa ukikosa chakula siku ambapo kwamba si za Ramadhani, siku za malanti, siku si miezi ya kufunga, umekosa kula, umekosa kunwa, isiwe una lazima ule na unwe, hata kama ni kuiba, hata kama kusema uongo, hata kama ni kunyang'anya. La, ushajua ya kuwa ukikosa kula na kunwa waweza kukaa siku mzima, asubuhi mpaka usiku, bila ya kula na bila ya kunwa, bila usidhurike, bila ya kufa. Kwa hivyo hakuhitaji kuwa wewe uibe. Na ndiyo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na njaa, na akifika nyumbani akiuliza kuna chakula, akiambiwa hakuna, usema inni swaim, mimi leo nimefunga. Kwa hivyo Ramadhani ni madrasa yatufundisha ya kuwa ukikosa chakula basi waweza kujizuilia wala usidhurike, ambapo kwamba sharia yakataza hata mtu kula na chakula ikiwa ni cha halali usifanye wingi, alistiktharu min al-akl, kwa sababu ni madhara, kwa sababu ni dawa. Lakini dawa, kutumia dawa nyingi huwa ni madhara. Kutumia dawa wenyewe wanavyosema zaidi ya kile kiasi, ukitumia zaidi yake huwa ni madhara. Kwa hivyo usiwache kutumia dawa nyingi, usiomewa chakula cha halali, ukaenda kula chakula ambapo kwamba ni cha haramu, ambapo kwamba umewacha kula dawa nyingi, ukaenda ukala sumu. Ndio mfano umewacha kula halali, ukaenda ukala haramu. Kwa hivyo katika miongoni mwa kufunga ni kufundisha kuweza kustahimili njaa. Katika malengo ya kufunga ni kuwa ule chakula cha halali, na halali ukila upunguze. Ni kama kwambia waweza ukala kipindi kimoja kwa siku ikakutosha, na kuonesha kuwa ukila kidogo ndio wavunda shahwa, waishinda nafsi, wamshinda adui. Si hikma iliyowekewa kufunga ya kukuwa wewe hukula asubuhi, hukula mtana, ukakusanya chakula cha asubuhi na cha mtana na cha saa 4 na cha saa 10 na cha usiku ukakila wakati mmoja, utakuwa hujakuwa na hikma yote, wala funga haikukusaidia kitu chochote, kwa sababu utazidi kuwa na shahwa, utazidi kuwa mvivu, utazidi kutawaliwa na nafsi, utazidi kuwa ukilala hata swala usiku itakuwa ni yenye kukushinda. Kwa hivyo malengo ya kufunga ni kwa tumbo liwe tupu na kufanya mujahada tu nafsi ili kuvunja nguvu zile shahwa, ili usile kwa wingi. Hao ni katika malengo ya kufunga. Katika malengo ya kufunga ni kukuwa sisi twajifananisha na malaika. Binadamu ana mambo, uko katikati ya unyama, albahai, wanyama wenye kulisha, na uko katikati ya malaika. Uko baina ya wanyama, kwa sababu binadamu umepewa shahawati, matamaniwa, na hayawani na wao wamepewa shahawati. Binadamu amepewa akili, akili kama ile yamsaidia yeye kuivunja nguvu ile shahwa, hapo kwamba ile akili ndio zile ambapo kwamba yaweza kumfikisha yeye kwa ile akili akapata rutbatul malaika. Akitumia akili yake atapata daraja za malaika. Akifuata ile shahwa yake ataingia katika darajatul bahai, daraja ya wanyama na hayawani. Ndio tukawekewa hii kufunga ili sisi tuvunje ile daraja ya hayawani, tuvunje daraja ya ng'ombe na mbuzi tuliokuwa nazo, tupande katika daraja za malaika watukufu kina Jibrail na Mikail na Israfil na malaika wengine waliokuwa mbinguni, ambao kwamba la akla lahu wala sharba lahu, hawana kula hawana kunwa. Na sisi tunajifananisha na malaika na tutavunja zile shahwa ambao kwamba walikuwa nazo wanyama. Binadamu akifuata shahwa washuka chini kushinda hata hayawani.
Hayawani utaona siku ya Kiyama yule kafiri, Mwenyezi Mungu baada ya kuchukulia kisasi kwa wale hayawani, ng'ombe alomgonga ng'ombe mwenzake au mbuzi alomgonga pembe mbuzi mwenzake, baada ya kulipiza visasi vya hayawani, Mwenyezi Mungu ataambia wale hayawani, kuweni mtanga. Na yule kafiri ataona siku hiyo kutaka kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, atatamani na yeye, wayakulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atatamani na yeye pia afadhali angekuwa ni mchanga. Kwa hivyo amekuwa yeye ni chini kumliko hata hayawani, ile daraja ya hayawani pia hakuipata siku ya Kiyama. Ndio siku hiyo, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Uislamu hakupata na uhayawani pia nao hawakupata. Kwa hivyo ili kufunga tufundisha sisi kuvunja shawa, tusiingie katika daraja ya chini ya hayawani waliokuwa duni, bali yatufundisha sisi tujenge daraja za juu za malaika. Tuwe tumtaja Mungu saa zote, tuwe twaswali, tuwe twamkumbuka Mungu, tuwe sisi mzima wetu ni Mungu, tuwe sisi kama la yaasuna Allah, hatuasi, twatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika malengo ya kufunga ni kujipamba kwa akhlaki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, za samadania, akhlaki za kutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika malengo ya kufunga ni kwa wewe ukae na njaa ili ukumbuke siku zile wewe ukishiba kuna wenzako na wao wakaa na njaa. Kwa hivyo ni ule alokuwa na shibe amkumbuke mwenye njaa, ni wale wa matajiri wakumbuke masikini. Ndio lengo la kufunga. Katika malengo ya kufunga ni kujizuilia na yale yenye kuharibu saumu zetu, ya kusengenya, ya kutia fitina, ya kutengeleza, ya kutukana, ya kutukanana, ya kutoa matusi, ya kupigana, ya kutupiana maneno, ya kupigana mafumbo, ya kuudhiana, ya kudharauliana, ya kunyosheana vidole, ya kufanyana istihzai. Yote yale tuwatane nao. Ndio Abu Darda akasema wakati mwingine wale watu wenye kumwogopa Mungu, werevu, wenye akili, huwa ni bora wakati mwingine hata kusaumu za wale wajinga na kesha zao. Na akasema ya habadha naumul akyasi wa fitruhum kaifa la yaibuna sawma alhumqa wa sahrahum. Kipenzi cha moyo na tamani wakati mwingine mtu ulale usingizi wa werevu na ule ulaji wa werevu kuliko kufunga saumu za wajinga na ukeshe ufanye ibada makesho ya wajinga. Manake mjinga atafunga huku atasengenya, thawabu zake za saumu atazipata wapi? Zitaenda kwa msengenya. Atamka usiku kucha asilale, afanye tahajjud, kisha akiamka asubuhi amemnyang'anya huyu, amemdhulumu huyu. Ile ibada yake yote aliyoifanya usiku kucha, umri wake ameupoteza kwa ibada za usiku na kukesha na tahajjud. Wenzake wamelala, yeye ameamka, ataipoteza ibada ile kwa ule aliodhulumu na wale waliowanyang'anya na wale waliowakosea. Kwa hivyo wakati mwingine afadhali kule kulala kwa ule mwerevu asimdhulumu mtu, asimsengenya mtu, afadhali kule kula kwa mtu, kule kula kwake kwa hamtukani mtu. Hili ndio mfano kwa kipiga Abu Dardai, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakisema la dharatu min dhawi yaqinin wa taqwa afdalu arjah min amthali jibali ibadati min almuhtarina. Dhara moja ya mwenye yakini na uchaji Mungu wake ni bora kuliko majabali ya wale wenye kufanya ibada na wao wakawa hajielewi. Ndio baadhi ya wanavyuoni walikuwa wakisema, wangapi wenye kufunga na wao wamefungua, na wangapi wenye kufungua na wao wamefunga. Kuna mtu huwa amefunga lakini amefungua, na kuna mtu huwa amefungua na yeye amefunga. Jamaa kauliza, vipi wewe umefunga umefungua na wewe umefungua umefunga, maneno mbona hayaeleweki? Kufunga kwa kufungua na kufungua kwa kufunga. Akasema kufungua kwa kufunga ni yule mtu ambaye kwamba ahifadhi viungo vyake na madhambi. Amefungua lakini amehifadhi viungo vyake, wala wanwa, lakini viungo vyake amehifadhi na maasi yote. Ule huwa amefungua lakini amefunga.
Na mwingine amefunga lakini amefungua hali hali, lakini viungo vyake ameviachilia rebe, ameviachilia wazi, zafanya maasi yote. Kwa yeye amehesabika amefunga, amefungua. Na sisi tusiwe ni funga fungua, ni swaimul muftir. Sisi tuwe ni afadhali tuwe ni muftiru swaim, mfungua mfunga. Lakini sisi Mungu atujalie yote mawili, tuwe ni wafunga funga, tusiwe na funga fungua wala tusiwe na fungua funga. Na ndio nyingine katika malengo ya kufunga, tulenge kukubaliwa amali zetu katika somo, tupiganie tujikinga na yote hayo, ili tusiasi, ili tusiangalie madhambi, ili tusisengenye, ili saumu yetu ipate kufanya nini? Kukubaliwe. Kwa hivyo kuna kabul la amal, kuna kitu cha kukubaliwa ile amali. Ndio Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipita kwa watu akaona wateka wafurahi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama nasikitika, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu ameweka mwezi huu ni watu washindane katika toa yake, wakatangulia wakutangulia wakafaulu, wengine wakakaa nyuma wateza maludo makera manini, wakapita patupu, wenzao wakafaulu, wao wakakosa. Soko imesimama, wao wakafanya biashara, wengine wakapita patupu. Na ajabu mwenye kuteka na huku wateza, siku wenzake wamefaulu. Lao hijabu itafunguliwa, basi ule mwema atazidisha wema na ule mbaya atawacha ule ubaya, atafunga mlango wa kuteka. Ahnaf ibn Qais alikuwa ni mtu mzima mzee, hawezi kufunga, akawafunga hivyo hivyo kwa lazima. Akaambiwa, wewe mtu mzima wafunga, wajilazimisha, na Mwenyezi Mungu amekupa nafasi. Wala alladhina yutiqunahu fidya, wale ambao kwamba hawawezi walipe kibaba, au wanaofunga kwa taabu waweza wakala wakalipa kwa kibaba. Mbona unajikalifisha na miaka yako si ya kufunga ya kibaba haya? Akasema inni a'udu li safarin tawil, mimi najiandalia hii somo safari ndefu, nenda kuonana na Mungu, mimi nitakula vipi? Kisha ndio kumwambia nini Mungu? Wasabru ala ta'ati llahi, nisubiri na mimi kwa ndani ya taa, na mimi nimefunga, Mungu atakuwa radhi na mimi kwangu, basi ahwanu min asabri ala adhabihi, ni kitu sahali zaidi kuliko Mungu aniadhibu ende kaniulize mbona hukufunga, mbona wewe umekula. Naogopa nisije nikaulizwa na Mwenyezi Mungu. Japo kuna somo hapo kwamba ya fuqaha ni kutokula na kutokunwa na kuata matamaniwa, lakini somo kubwa ni ufunge na ufunge viungo vyako vote na maafia, na ufunge huku waogopa, je, amali yako itakubaliwa au haitokubaliwa. Kukubaliwa amali ndio jambo kubwa. Amali zako zote unazozifanya tegemea kule kukubaliwa, na hofu kubwa iwe katika kukubaliwa amali yako, je, itakuwa vipi? Ndio kuambiwa manil maqbulu minna fanuhaniahu wa manil mardudu minna fanuaziahu, nani mwenye kukubaliwa tujue, tumpe mkono wa tahnia, mkono wa furaha, na nani katika sisi ambao kwamba atarudishwa hatukubaliwa, tumpe mkono wa taazia, tumpe mkono wa pole. Na ndiyo hata watu wema walikuwa wakiogopa mwisho wa amali. Ilikuwa mtu huulizwa, je, wewe umefunga? Akisema inshallah, inshallah nimefunga. Inshallah umefunga, wewe ushafunga, istithnai ya nini? Akaambia hata ukiulizwa wewe ni muumini, sema nami inshallah ana muumini, kwa sababu sijui mbele ya Mwenyezi Mungu saumu yangu itakuwa vipi, sijui hatima, je, nitaitimiza hii saumu mpaka mwisho kisawasawa itakanavyo, Mungu aikubalie. Kukubaliwa na kufunga ni kukubaliwa saumu, si kufunga. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu na atufikishe katika malengo ya wenye kufunga na malengo ya saumu, na inshallah kesho tutaendelea na darasa ya kueleza shurutu saum, au kwa lugha nyingine ahkamu saum, hukumu za saumu. Saumu ina ahkami zake, kuna shurutu saum tutaeleza, na kuna mambo wujubu saum yenye kulazimu kufunga ni yapi, muftiratu saum na mengineo ambapo kwamba mambo yenye kufungamana na saumu wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa li qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuendelea na mada ya saumu na kuelezwa utukufu wa saumu na ahkam na siri na mafuhumu ya saumu. Katika haya tugusie mambo mawili, alfahamu al-aksi na tasarrufu al-khati. Kuna vitu viwili tunataka tutanabaishe. Alfahamu al-aksi, kufahamu kinyume. Kuna mambo watu wafahamu kinyume, na nyingine atasarrufu al-khati, wanatumia vimakosa, wanafanya kimakosa, wanaelewa kimakosa. Ni vipi? Alfahamu al-aksi wa tasarrufu al-khati, kufahamu kinyume na kuswarifu, kutumia kimakosa. Katika hapa alfahamu al-aksi kuna alfahamu al-khati na tashihu al-mafahim, kufahamu makosa na kufahamishwa kwa kuwa wewe umefahamu sawa. Ni hivi, binadamu hukosa, lakini namna ya kumfahamisha ujue utamfahamisha namna gani, umfahamishe namna ya yeye afahamu kwa kuwa lile ni kosa, sio umfahamishe mtu kwa kumtukana na kumjeli na kumwaibisha, na ndio tulokuwa nayo wakati wetu hunu siku hizi. Siku hizi watu hutundana, siku hizi watu hawatungani, hutundana. Kila mtu mwangalia kosa la mwenzake ili apate kosa lile, apate alitangaze kwa watu, alitangaze kwenye mitandao, atangaze kwenye mamessage, atangaze kwenye WhatsApp, atangaze kwenye Facebook, atangaze kwenye YouTube, atangeze katika status, atengeze katika Instagram, yani amtangazie kila mahali, amtangazie mabarazani, amtangazie misikitini, amtangazie kwenye maaudio. Yani ndio na yeye ndio amefanya, na yeye ndio swafi, na yeye ndio mwema. Haya ni katika makosa makubwa ambayo tunaofanya sisi ambao tunajiita ni walimu, tunajiita maduati, tunajiita mashehe, tunajiita wanazuoni, tunajiita wanaotegemewa, tunajiita maustadhi. Haya ndio katika makosa makubwa ambayo tunaofanya sisi, kuaibishana, kuumbuana, kutiana makosa. Kila mtu ana ijtihadi yake na endelee kwa ijtihadi. Mimi naona sawa nini nitafuata hili, na umeona si sawa, angalia, lakini sio kumkosoa mtu ili ufuatwe wewe, ama wewe ndio hukosi, yeye ndio hukosa, wewe ndio malaika, yeye ndiyo shetani ibilisi. Haya ndio katika makosa makubwa. Vitu viwili, alfahamu al-aksi, kufahamu kimakosa kinyume, wa tasarufu al-khati, na kuswarifu kimakosa, kutumia kimakosa. Nini maana fahamu al-aksi? Haya ni matatizo yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi wengine tunaochukulia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa raha kwa ibada, wa furaha kwa ibada, si wa raha kwa starehe. Kwa sababu wengine tunachukulia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uvivu, ni mwezi wa kulala, ni mwezi wa kula, ni mwezi wa kunywa, ni mwezi wa kupumzika. Yani ni mwezi ambao una dhiki ya saumu, basi ataka tulale, tufanye uvivu. Tuna dhiki za saumu, tuangalie vipindi, mwezi una taabu, sivyo? Hii ni katika alfahamu al-aksi. Tufahamu fahamu mwezi wa Ramadhani, utasikia mtu bwana Ramadhani atakesha usiku na vipindi na masinema na magemu na mabao na nini, kisha mtu kama ule mpaka alfajiri haswali, licha kuswali kwa jamaa, hata wakati haupati. Akisha kulala baada ya kula daku, tena mwingine anapofanya upumbavu na ubaya, anakula daku kisha anakosa swala ya alfajiri. Daku anainuka kula, lakini alfajiri hainuki kuswali. Na akisha kulala basi usiulize mpaka adhuhuri, asubuhi ishampita bwana. Bado wengine wanalala mpaka saa 10. Wengine wanafanya ndio kulala, yeye ni alala baada ya kusikiza darsa, baada ya kusoma Qur'ani, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu, yafanya Ramadhani ni mwezi wa uvivu. Hii ndio alfahamu laksi, fahamu ya makosa.
Hili ndio fahamu khati. Sasa nataka tasihi. Ramadhani ni mwezi wa kujipinda, ni mwezi wa kufanya ibada. Kana sasa yajtahid fi Ramadhana ma la yajtahid fi ghairi. Mtume alikuwa akifanya bidii katika Ramadhani asofanya katika miezi mingine, na kana yajtahid fi al-ashr awakhir ma la yajtahid fi ghairiha, na katika kumi la mwisho akijitahidi zaidi kushinda kumi lingine. Mtume Ramadhani akifanya bidii sana kushinda miezi mingine. Mtume Ramadhani kumi la mwisho akijitahidi zaidi kushinda miezi mingine. Ramadhani si mwezi wa uvivu, si mwezi wa kulala, si mwezi wa raha, ni mwezi wa ibada. Tusubukeni katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, tuinukeni tahajjud, tuinukeni qiyamul layl. Sio kuinua kula daku basi utosha, kuna qiyamul layl. Tuinukeni tusomeni Qur'ani, tuswalini salatu tarawih, tuswalini swala kwa jamaa. Angalia maswahaba namna gani walikuwa. Tukwambia vita vya Badri vilikuwa mwezi gani? Vita vya Badri vilikuwa katika Ramadhani. Fathi Maka ilikuwa Ramadhani. Je, swala tunaweza kuuliza, hivi vita vya Badri vilikuwa Ramadhani? Je, maswahaba walikwenda na swaumu ama walikwenda kwa kila? Maswahaba walikwenda na saumu, hakuna nasi ya kula. Katika Fathi Maka walikwenda na saumu, kisha Mtume akawaruhusu kwamba tukuleni, ile saumu ikawa katika safari. Lakini katika ile ilikuwa ni vita, ile ikaonekana tuko katika ibada kubwa, basi maswahaba wakaenda vita na wao huku wamefunga katika vita vya Badri. Leo bwana mmoja alitoa picha mbili, akatoa picha iliyotolewa ya tamthilia ya vita vya Badri, wa masahaba wako katika vita viwanja vya vita vya Badri na huko wameshika panga wapigana. Kisha akatoa sisi misikitini baada dhuri, kila mtu ameweka ubavu upande wake, amesha na feni, walala upate upepo wa feni, upepo wa bure. Msikitini kumepangana. Sisi tulikuwa na darasa katika msikiti mmoja, msikiti ambao ni msikiti wa Riadha, juu watu wanasikiza darasa na sisi juu hataki mtu alale. Basi watu ukishuka chini kule utaona watu wamelala, utafikiri wale samaki wataka kuchomwa, wamepangwa kwa foleni, wataka kuchomwa. Yaani watu wamejichanga badili ile saa 7 mpaka saa 8 kwenda kazini, badili asikize darasa apate faida, au na afadhali alale kama kusikiza darasa. Hili ndio irada ni dhikri. Kwa hivyo alfahamu al-aksi, si Ramadhani si mwezi tulaleni, hatukatazi tufanye ibada usiku, mchana tulale. Lakini usiku hatufanyi ibada na mchana hatufanyi ibada. Tuamweni, tufanyeni ibada usiku ama tufanye ibada mchana. Usiku tuna ibada na mchana pia tuna ibada. Na wakati mmoja kuna mmoja katika maswahaba alikuwa hakuja kuswali alfajiri. Sayyidina Umar akauliza, fulani wapi? Akaambia jana amefanya ibada amekosa swala alfajiri. Sayyidina Umar akasema fadhali kama alifanya kinyume, ainge swala alfajiri asifanye ibada kuliko kufanya ibada na swala alfajiri. Kufanya tahajjudi na swala alfajiri iko namna gani? Ndio tunaona maswahaba, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwanusuru nyinyi katika Badri na nyinyi mlikuwa ni wadhalilifu, mcheni Mwenyezi Mungu henda mkashukuru. Hili ndio kosa la kwanza ambayo fahamu laksi ni fahamu khati na taswir mafahimi ni kujipinda katika Ramadhani. Tuweni na tupindane, tukazane. Leo utaona mtu amefunga hata akitembea anajiregeza, hawezi kutembea, akizungumza sauti haitoki. Kuna shekhe wana umelazimishwa. Ndio Nabii Isa akawaambia watu wake katika Ramadhani, katika kufunga wake, akifunga watu 40, basi fungeni, jitieni mafuta mazuri, vaeni nguo nzuri, ogeni, nendeni kisawa sawa. Bana sisi kwetu ni makuruku cha mafuta mazuri, lakini sasa Nabii Isa kwa watu wake, yani msionekane mmekuwa wanyonge kwa sababu ya Ramadhani, tuonekane tumekuwa washindi katika Ramadhani. Ndio Mtume akaweka zile tawafu za mwanzo za Ramadhani za mtiti, yani maswahaba wafungue mabega yao na watembee kisawasawa, ili wasionekane amekuwa nyongo. Muislamu ataka ende kisawasawa, ende kidume, ende kisawasawa. Sayyidina Umar alimuona mtu anatembea kama mkufu anajiregeza regeza. Sayyidina Umar akamtandika fimbo, akamwambia laysa alislamu baita mata kama Uislamu haukufa wala Mungu akufishe, nenda sawa sawa. Hiyo ndio alfahamu al-aks, alfahamu al-aksi. Kisha kuna tasarrufu khati. Tasarrufu khati ni ipi? Ni maelekezo mabaya, maelekezo ya makosa. Jua ile dira inakwenda kimakosa, utaona atasarrufu al-khati ndio hiyo fahamu al-khati, nataka taswir mafahimu. Utaona watu wengine wakifunga taban hawali, hawani, Hawastarehe na wake zao, hawaingilii wake zao. Hii ni sawa, yatakana somo hilo ni somo dhahiri, ni hilo naeleza somo dhahiri ni, lakini somo batin. Lakini masikitiko makubwa, watu kama hawa huiswalifu makosa, huona somo ni kukaa na njaa, kutokula, kutokula, kutokula. Lakini yeye amefunga swama batnu wa faraju wa farju, swama batnu wa farju, tumbo lake na tupu yake amefunga, lakini wala tasum ainuhu wa udhunuhu wala yasum lisanu wa qalbi, lakini jicho lake halikufunga, masikio yake hayakufunga, ulimi wake haukufunga, moyo wake haukufunga. Yeye amefunga kula, kunywa, kutoundama, kutoingilia mwanamke wake, lakini hakufunga macho, masikio, mdomo, moyo hakufunga. Somo hiyo somo gani? Wewe unajua somo ni imsak, wasiamu al-batn wal farji, imsak bi waqti mahdud. Lakini kuna kufunga kwa viungo, macho, masikio au mashikio, ulimi, moyo. Kufunga kula na kunywa na kunama ni temu tu, masaa 13 kisha utakula, utakunwa, utaunama. Lakini kufunga mashikio na macho na ulimi na moyo, hii ni mpaka kufa kwako, yataka ufunge kufa kwako. Ndio Jabir akasema, idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal ghiba wa da'a dhal jari wa la yakun alayka waqaru wa sakinatu yawma sawmik wa la tajal yawma sawmika wa yawma fitrika sawa. Asema ukifunga, funga masikizi yako, funga macho yako, funga ulimi wako na urongo na kusengenya na kutia fitna na kuudhi majirani. Usiudhi jirani yako, usiudhi Ramadhani, usiudhi majirani. Usio umesafisha samaki, tumbo la samaki wamwagia jirani yako. Ule uchafu wa jana wa chakula, michuzi na wali na sima na mboga wamtufia wamrushia mwenzako. Ile miba ya samaki mlokula jana wamiminia mwenzako. Lile tumbo kwamba la mbuzi mlosafisha uchafu, hiyo itakuwa ni makosa kabisa. Yataka ufunge kumudhi jirani. Jirani ana haki kubwa. Mtume asema mazala Jibril usini bijari hata dhanantu annahu sayurithu, hakuacha Jibril kunusia kwa jirani mpaka nikadhania kuwatamrithisha. Kufunga yataka tufunge macho yetu, tusiangalie ni haramu, tusiangalie ni uchi na tupu, tusiangalie sofa kuangalia masikio, tusiangalie mapicha mabaya, mama wanawake walioko uchi, wanawake waliojipamba, tusiangalie katika Facebook, katika WhatsApp, tusiangalieni jamaa, tusikizeni madarasa, tuangalieni madarasa. Leo tushukuru mashehe na maduati wamejitokeza katika mitandao ya YouTube na WhatsApp na mafaiz na Facebook, wamejitolea kweli kweli, madarasa tele. Kwa madakika machache uweze kupata darasa 10. Basi tusikize huyu, tumsikize huyu, tumsikize huyu, lakini sio kuangalia uchafu, kuangalia wanawake wako wazi, kuangalia hivi, kuangalia mapicha mabaya. Hiyo ndio kuangalia. Tusisikie watu tunamfunga, usikie nyimbo mbaya, nyimbo chafu, tusisikieni kusengenya, tusikieni fitna, tusikieni maneno urongo, yote tusikie. Moyo tuhifadhi, tufunge moyo, tusiweni na kibri, tusione sisi ni mashehe, ni walimu, ndio wanazuoni, ndio tuliongoka, ndio watu wa peponi. Muradhi musikize madarasa huko huko majumbani ambao mliokuweko, ili tuchunge sharia ambazo ni za serikali na za kiafia, na thawabu tutazipata hivyo hivyo. Maratibu yetu mko majumbani, lakini thawabu zenu ziko pale pale, hazijakatika. Kuswali mswali, mnaposwali thawabu zenu ziko pale pale, hakujapungia. Na twajua mko na sisi na sisi tuko nyinyi, roho zetu ziko pamoja, japo ziwiliwili ziko kando. Na tumeweka darasa kama hivi, turekodi kwa Facebook na YouTube. Fungua jina letu, andika Jaafar Swadiq, utapata darasa zote hizi katika Facebook na YouTube, utazipata darasa zetu. Fungua, kila mwenye simu, kila mwenye mitandao ya TV afungue darasa, pata darasa zote zetu za watu na sisi tunajua na sisi, lakini wewe mwenyewe hatukuona.